Nimekuja. Nilikuwa nataka kudance.
Sawa, do your thing.
Oh, unataka kuniwekea wimbo?
Nataka nikuintroduce aje?
Yeah, niweke introduce. Mko na wimbo wangu wa Busu? Yes. Luto, pokea mbusu. Raisi Ruto, pokea mbusu. State Burial kwa kumpa baba State Burial. Kuja tu dance na wewe.
Mm-mm.
Kuja.
Mm-mm.
Twasema sanda, tunashukuru. Twasema sanda, aye. Twakupa maua ukiwa hai kama wewe Baba Raila. Kindiki kusale mazishi vizuri.
Ni noma sana. Ni fire.
Pokea mbusu, pokea mbusu. State Burial kwa kumpa Raila State Burial, ukaunganisha Wakenya wote, viongozi wote. Twasema sanda, tunashukuru. Twasema kuja tu dance. Kenyatta, wimbo imekuwa Sanda. Safari ya UK ukalandi alifurahi. Rest Rais Ruto, sikuja Obinna kudance. Wakenya wote.
Hi. Hi. Hii mbuzi itaniua.
Justina ni fire si fire.
Vaya.
Hebu ongea na Dapa man, man to man. Dapa man mwangalieni man umundu kumundu.
Ndapa man.
Hebu angalia sasa tuone kichwa yako. Oh, kuna kichwa round. Kichwa kinakaa kasipul.
Chawa wana huko. Kichwa yangu inakaa kama ya kasapuli.
Quick fire.
Aha.
Between Ruto two term and Rais Ruto pokea mbusu, which one is your favorite?
All of them.
But you have ile favorite kabisa.
Zote. Busu watu walipenda Kenya mzima kwa sababu nilikuwa nimefanyia wimbo wa kumshukuru kwa sababu alipatia baba state burial.
If you met
One thing, mimi nilinyoa nywele kwa sababu ya kurespect Baba Raila. Mimi Baba Raila alikuwa ananipa kazi. Road show zenye nilipiga za Azimio, nashukuru. So apart from kunipa kazi, nilikuwa nimempenda sana. Nadhani mmeona Wakamba tulikuwa tunapigia Raila kura kiulsel. So tulionyeshwa na leaders wetu kurespect Raila and that is what we did. Na sahii Raila ametuacha kwa government. So ndio sababu unaniona niko kwa two term.
Okay.
Yes. So nimefanya wimbo wa two term. Huo wimbo wa kwanza wa Pokea Mbusu nilishukuru wale watu wote wali participate katika mazishi ya baba.
Wali?
Wale wali participate, wale walienda.
Ati walifanya nini?
Wale walienda.
No, hiyo ni nyingine.
Wale wali participate. Kwani kizungu yangu ni mbaya? Those who participated.
Yeah.
Those who participated. Yeah.
Okay. So your song is for the guys who participated on the funeral.
Wajaluo wote, Mungu awabariki.
Okay.
Yani everybody was mourning in Kenya.
So how did Kindiki participate in that?
Alikuwa coordinator, alicoordinate mazishi vizuri.
Oh.
Alicoordinate mazishi, hata alikuwa MC kwa mazishi. It was not easy to see a deputy president being an MC.
Kindiki.
So they really they outdid themselves.
Their participation. Yeah.
And again also kuona president amesimamisha kila kitu Kenya na leaders wote kucome together, ukijua Kenya kumekuwa na mgawanyiko mkubwa sana.
Okay.
And bringing all leaders together and coming all Kenyans to be able to mourn Baba, it was something that it has not been, we have not experienced that in Kenya of late.
Okay.
I don't know if you know that.
No. Ulisema Kalonzo ali cancel trip ya UK.
Yes, Kalonzo ali cancel trip ya UK kwa sababu ya kurespect baba, akakuja. Alikuwa na trip UK na hata alikuwa na leaders wengine huko UK, but alirudi na akaland Kenya na akakuja akamourn baba. Walifanya kazi vizuri na yeye, na sisi alitupeleka kwa baba sana, tukamvotia. I think you know Kambas, we have voted for baba like twice to be a president in Kenya.
Okay.
Hata kama hakupata, sisi Wakamba tulirespect Raila sana, kwa sababu Kalonzo akituambia left, Wakamba wote lazima wapeane pale.
So network yake kuna venye huwa ina nini sometimes.
Network yake inadidimianga saa zingine.
Data inazimanga. Ako airplane mode.
Nimeona akiwa
Okay. If you met with President Ruto today, what would you give him?
Flowers,
Why?
kwa sababu it's good to give somebody flowers wakati ako hai. Ye mwenyewe alisaidia sana. I think kupea baba state burial was a good thing, what he did, and stopping everything. Na ukijua saizi siasa Kenya ziko pale juu, you understand? And mikutano yote, hata opposition leaders walisimamisha kila kitu, Wakaparticipate kwa mazishi ya baba. It was a good thing. Yeah.
So that's the reason why you're supporting Ruto.
And every, yeah. Not only that, baba alituacha kwa Ruto. So sisi watu ambao
So apart from Baba kuacha kwa Ruto, why else are you supporting Ruto?
I'm supporting him, he's a good man and he's a good president.
Oh, okay.
Yes.
If you are to sing for another politician, who would it be and why?
What?
Kama ilikuwa uandikie politician mwingine wimbo, unaweza imbia mgani na kwa nini?
Mtu mwingine mwenye naweza muimbia wimbo. Naweza imbia Wavinya. Wavinya Ndeti. Wavinya Ndeti came to my event in 2019. She stayed in my event more than 4 hours. It's not easy for a leader to stop everything and to come to an event and stay all those hours.
Okay.
Yes, in 2019, when I was celebrating my 10th anniversary, and she really supported me with her son.
Okay. Your what anniversary?
10th anniversary in 2019.
Okay.
Yeah.
One politician you'll never sing for.
Unanijaribu, Obinna. Hakuna mwana politician yoyote naweza kosa kuimbia.
Okay.
As long as ananihitaji, naweza kumuimbia wimbo.
Okay.
Yes. Mtu yoyote anahitaji wimbo kama politician, mi naweza muimbia, hata mwanabiashara.
Which of your